Ili uwe wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea.
Ya, bwana mtazamaji na mfuatiliaji wa Majanta Online TV, mambo vipi? Kama ilivyokuwa kawaida pia kuendelea kukusogezea taarifa mbalimbali ambazo zimekuwa zikiendelea kugonga vichwa vya habari. Sasa niko hapa pia kuweza kukusogezea moja kati ya update ambayo imekuwa ikiendelea kugonga vichwa vya habari za kimichezo na wengi sana wanasubiria kwa muda mwingi, na hiyo ni kuhusiana na mchezaji ambaye moja kati ya wachezaji wanaoimbwa sana nchini Tanzania, na huyo ni kiungo raia wa Uganda kule ambaye ni BOBOSI, ambaye yeye alikuwa akikipiga katika kikosi cha Vipers ya kule nchini Uganda, na baadaye mara baada ya kuweza kutimka kikosini hapo kwa kutajwa kwamba wengi wakisema viongozi wa timu wameweza kumtoa pia pamoja na Cesar Robi Manzo, na ishu nzima ilitajwa sana BOBOSI kuweza kutoa katika kikosi cha wananchi Young Africans kama mbadala wa Feisal Salum Feitoto. Sasa taarifa za chini kabisa zinadai kwamba kiungo huyo ambaye sasa hivi ameweza kujiunga na klabu ya MFK Vyškov ambayo inashiriki katika ligi kuu ya Jamhuri ya Czech kule kwa kandarasi ya mkopo wa miezi 6 akitokea katika klabu ya Vipers ya kule nchini Uganda. Sasa vipi kuhusiana na wananchi Young Africans kuweza kumsajili nyota huyo licha ya kuwepo kwa taarifa ambazo zinaendelea pia kusambaa sana wakimhitaji Luis Jose Miquissone, na moja kati ya taarifa ambazo kwamba Young Africans mchezaji yeyote wanayemhitaji basi unaweza ukamchukua. Kwa hiyo ni moja kati ya taarifa ambayo pia imekuwa ikiendelea kugonga vichwa vya habari za kimichezo zaidi. Bana, leo issue ya Feisal Salum Feitoto, marafiki wengi pia wanaendelea kujiuliza kwamba imekaaje. Feisal, Young Africans walimpeleka katika kamati ya maadili pale TFF ambako shirikisho la soka nchini Tanzania, na ishu kubwa Young Africans walipeleka kesi ya kutaka kwamba afuate mkataba wake namna ambavyo matakwa yameweza kuandikwa. Sasa TFF pia nao hawakukaa kimya, wameweza kumuita Feisal Salum Feitoto, lakini taarifa za chini Feisal hayuko nchini Tanzania na yuko moja kati za nchi za Uarabuni huko, na sasa hivi anaendelea pia kujinoa kujiweka sawa, na taarifa za chini sana zinadai kwamba Feisal amepelekwa kule na bosi wa Azam Football Club ili kwa ajili ya kuweza kujiweka sawa, alafu mambo yakiisha then anarejea pia katika kikosi cha Azam Football Club. Ndio taarifa ambayo niko nayo bwana. Hakikisha tu una subscribe, una share, una like na kucomment.
Ili uwe wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea.